Mtoto akiangalia tu katuni, miaka 12, hiyo ni mtoto kama wale wasichana hapa wa junior high school. Risasi imepigwa na polisi wakikimbizana na waandamanaji karibu kilomita 3 hivi, wanapiga tu risasi, maybe from AK-47 rifles or G3 rifles. These are powerful weapons that our security forces are supposed to use against enemies to this country, not against our children. Wakapigwa. It was very difficult to witness the burial of this young lady, young, innocent angel, Bridget Njoki. And not just those two, as I mentioned, about 42. And not just this year. Last year, the Gen Zs waliuawa zaidi pia, about 70. And in 2023, another 70 people were killed when we were demonstrating that time, accusing the opposition of inciting the youth. Now, the same president says that if you see demonstrators, shoot them on the legs. Yani amepeana amri, and he's a commander-in-chief. So you can understand why Kenyans find it extremely difficult to wait to be able to democratically throw out this administration. We've seen him say today that he has employed over 300 to 200 young people in affordable housing. Affordable housing is the one thing we said, one executive order number one. United Opposition, tukichukua mamlaka, will be to throw away Ruto's affordable housing plan. Because that is what has made it impossible. This is what has made it impossible for Kenyans to live happily. And that's why the young people came out against the finance bill ya 2024 and got them killed. Now you cannot say you have created 200,000 jobs. Even the climate change monies you are talking about, we all know that they are going into people's pockets. The problem in this country is corruption. And because of that corruption, our youth are unemployed. And you cannot talk about, in fact, your manifesto ya Kenya Kwanza that time, you talk about 500,000 jobs. Now, 2 years to the next election, you can only talk about 200,000 jobs, which you cannot even properly account for. So we are a country at a crossroads, and that is why Kenyans cannot wait to throw you out. We are telling our people to come out in large numbers. Madam Deputy Governor and your team, we appreciate the work Governor Mutula has been trying to, has actually been doing in the county, along with his colleagues in Machakos and Makueni. They all trying. Now I give you a charge today, and I want to get back my cup, the Kalonzo Cup, ambayo iko hapa Kilome constituency. Mheshimiwa Mutinda Ambassador, umefanya vizuri kunikumbusha, na naomba hicho kikombe niletewe because kiko hapa. This Kalonzo Cup sasa naitangazia hapa, na by the way naandamana kila wakati na shilingi milioni 1. Wakati ukileta hapa hiyo milioni 1 ilibaki hapa Kilome. Sasa hii this cup now ishindaniwe, tuone which county, and I think I'll make this actually nationwide. Itoke Ukambani iende Kenya. Ile county itaandikisha vijana wa Gen Z wengi wapate IDs kwa wingi na wajiandikishe kama wapiga kura, tutawapatia hiki kikombe, kitatoka Ukambani. Hiki kikombe kinatoka, kiko hapa, and I'm talking about the constituency in the county, in the country, the whole country, the whole country. Because this is where we know hawa watu wanangojea Kasongo na watu yake wakatae kupatia watoto. Na tukasema hiyo pesa ikija ni yako.
Kule hiyo pesa, and don't even ask any questions. Lakini Riggy G aliwaambia usiende nayo nyumbani. Tumia hapo, hujui pesa iko sampuli gani. They come with funds not voted for by our National Assembly and by extension of course the Senate, not in anybody's budget. Na wanakuja standard, Ruto milioni 3, Kindiki milioni 2, alafu anapatia maspika wale wako pale wanafanya na wao na ma MCA wale wanafanya nao, watoe shilingi 20,000 wapae wengine. Wanadhani wanaweza kuonga Wakamba wakatae kuenda mahali wanaelekea. Baitu waatea mbii siene. Hey. Kwa hivyo wangapi wako tayari tuwapeleke nyumbani hao kabisa? Sasa hii inaitwa Kilome Constituency Declaration. Vile Kilome kwanza, first of all, it is a protected constituency. Under the constitution, hakuna mahali Kilome itaenda. Hakuna Kilome mahali itaenda, ita remain Kilome constituency. Na sasa mthibitishe when, of course, wakati huu mlipiga kura 82, 86% I think. 86%. Kura ikipigwa 99, ile sio kite tumele. Adhoni mama ziala ndo maitwa cousins. Hi cousins. Righteous in leadership, people rejoice. Lakini wale wengine wananchi wana mourn. Kenyans are mourning. We cannot take it. We just want no dialogue with Ruto. Hatutaki. Hatutaki ya mazungumzo. Mazungumzo ya kufanya nini? Tunataka haki chini ya katiba. Wangapi wanasema hiyo? Raila alisema, oh, tufanye na intergenerational dialogue. Hawa watoto don't want dialogue. They want to get university education and the proper funding. They want to get the highest learning institution. They want to be able to, those of them in lower cadres, they want free primary, which Kibaki and us tuliwapatia. And we want also free secondary education. Watoto wasome, umaskini tumalize. Ndio naona wazungu wametoka mbali kuja kuhusiana, I mean, kuungana nasi tupigane na huyo adui wa kutokuwa na elimu bora na umaskini. Na umaskini hatutapigana nao ikiwa hatutaamua zote kwa kauli moja. Kaini mutaviende balata umia na ngomina. Ambassador Mutiso kwenda Nairobi. Kila wiki kwa hii barabara, kwa mfano between Emali na Salama, mtapata habari kumekuwa ajali, kumekuwa ajali kila wiki. Baba yake huyu Mutiso aitwa Mutiso wa moyo. Na mwezi akwie barabara neno. Kwa hivyo watu wangapi wengine tutapoteza? Ndio nasema priority. Kwanza naona Ruto amecancel hii contract. Kampuni ya Marekani ilikuwa tayari kufanya dualing kutoka Mombasa mpaka Nairobi. Mombasa mpaka Nairobi, amecancel. Amecancel. Hata anasema sijui nini. Akicancel hiyo, priority in another 2-3 years ni hii barabara iwekwe dualing mpaka watu wetu wajue kweli tuko Kenya hii. Na hii ndio barabara ya kufungua uchumi wa Kenya na hata Afrika Mashariki, into Central Africa. Tuna habari kwamba Ruto pia alipoenda Uingereza ametaka kucancel project ingine ya Kibaki na sisi under Vision 2030. Somebody talked about that. Vision 2030, the High Grand Falls ambayo iko upande between Tharaka Nithi na Kitui counties. Hiyo dam ambayo itatoa umeme in excess of 650 megawatts na kuleta irrigation Kitui County, Tana River County, Garissa County na kumaliza njaa. Hiyo Ruto pia anakanyagia miguu. Tumepata hiyo habari. Tumesema mawakili waende kotini. Hatutachoka. Lakini wajue hizo projects mbili, hii barabara hii na hiyo dam ya High Grand Falls ina umuhimu zaidi katika uchumi wa Kenya yetu. Hatutakubali kupoteza vision.
Atasema badala ya kufanya anaenda kujenga kanisa State House. Ni Shakahola sio? Anaenda kujenga Shakahola State House. Wangapi anasema tunakataa mambo ya Shakahola State House? Yaani mambo ya ajabu haya. Ama Ruto ako na title deed ya State House. Hiyo ni mali ya umma ya wananchi wa Kenya. Na tena anasema anatoa 1.2 billion kwa mfuko wake. Ataulizwa mshahara wa Ruto kama president. Tunaujua. It's under 2 million shillings. Sasa hizi na Kindiki wanatoa kila mahali kuonga watu. Kenyans, let's all get up and say no. Yeye amesema enough is enough na akasema watoto wapigwe miguu risasi. Hakuna rais mwingine, even the worst dictators have been able to make that proclamation. Ati watu wapigwe miguu risasi, waende hospitali, na hiyo hospitali yenyewe haifanyi kazi. Afadhali hii ya Maria Salus, hii inafanya kazi and at affordable, probably no cost. Hii ya SHA, jana kijana mmoja alikuja kwa ofisi jana kutoka Thika, anaitwa Mwangi, sijamuona tena. Nasema bibi yangu amejifungua huko Thika, wanasema nilipe 25,000 shillings, sina, na mtoto na mama hawezi kutoka hospitali. Nikamuuliza na SHA haiwezi kusaidia? Akasema wanasema hawajui mambo ya SHA. Kwa hivyo nothing is working under this administration. Wangapi wanasema aende? I'm not sure there's a columnist who is writing for the Standard, but KTN. Anaitwa Nzioka akanipigia simu, he sent me a message. Akasema, do you know kwamba kijana anaitwa Brian, what is the other name? Kimtai. Brian Kimutai ambaye alipigwa risasi ya polisi na akafa pale Kitengela wakati wa Sabasaba, anazikwa leo 2 kilometers kutoka Emali. Ukiangalia ni mtoto Kimtai, ungedhani kwamba pengine Kimtai anatoka hapa Rift Valley, lakini Wakenya wako na uhuru kuishi kila mahali. So Brian wazazi wake lazima wamepata ardhi karibu na Emali. Huyu ni mmoja wa wale watoto 38. Proviso, they are not armed with any dangerous weapons. But police came armed with live bullets and shot them dead. One of them is Brian Kimutai. We have asked for Kili Njiru to go, alafu atuwakilishe kule. Tukumbuke huyo kijana ambaye anazikwa karibu sana na sisi mahali tuko hapa Emali. Tusimame tu kwa dakika moja tukumbuke Brian Kimutai. Asanteni. May the good Lord rest his soul in everlasting peace.